Halo. Halo vipi? Ah, mimi nipo tu mitaa huku nakata mitaa. Kwani upo wapi? Kuna mwalimu huku naenda kupiga tuition kidogo. Hebu kata simu kidogo. Oi sister. Sister. Simama basi. Samahani dadangu.
Chini ya meza.
Sorry lakini kama nitakuwa nimekukwaza au
Mguuni au mkononi.
Unaitwa nani dadangu?
Sijui jina langu.
Sasa dadangu. Halafu mbona kama sura yako nishawahi kukuona sehemu?
Mimi?
Eh.
Labda umefananisha.
Ila sura yako sio ngeni kwangu. Halafu hivi tumesalimiana kweli?
Ni mwenyewe hata sijui tumesalimiana. Kwani una shida na salamu yangu?
Okay, tuachane na hayo. Unajua nini dadangu?
No, usiniguse. Samahani sana.
Hata kuguswa tu hapana?
Eh.
Okay, tuachane na hayo. Mwenzangu umenawiri kidogo, umependezea yani hapo nikatokea kukupenda ile mbaya yani unajua nini? Nimetokea kukuelewa kabisa. Okay, sawa. Najua tu umekataa lakini katika akili yangu naona kama tulishawahi kukutana sehemu na kuna jambo fulani hivi nilikwambiaga ila ukashindwa kunipa jibu sahihi. Labda sasa hivi unaweza ukanichambulia nikaelewa jibu ambalo linaweza likaulizisha moyo wangu.
Mbona wewe kaka una king'ang'anizi sana? Ulishaganionea wapi na tukazungumza wapi na ilikuwa lini?
Nadhani zitakuwa zimepita hata siku 3 hivi nyuma huko. Tulikutana katika mitaa ya katikati hapo. Na kuna jambo fulani hivi nilikudokeza kidogo kwenye nafsi yangu, yani umeiva. Yani wewe tu ndo uliyefika katika moyo wangu. Hebu jaribu basi kuongea na moyo wako kidogo na mimi nipate hata nafasi.
Hivi wewe kaka umelogwa eti?
Hapana, hata sijarogwa.
Mbona unaonekana una king'ang'anizi sana, unamng'ang'ania mtu alafu unamganda kabisa. Yani nini? Mbona wewe unanichanganya bana?
Shida moyo wangu dada. Yaani moyo wangu ndio unaokereketa kila siku. Muda mwingine hadi ndotoni unanijia yani. Yaani ndio hivyo, fanya basi na mimi unielewe. Nasumbuka kwa ajili yako dada yangu yani.
Si unasumbuka?
Eh, nasumbua kwa ajili yako.
Nenda dukani kanunue kufuli uje ufunge moyo wako.
Mbaya hiyo.
Hata kama iwe ni mbaya ni nzuri tu.
Sasa sikia dadangu, sawa?
Unaionaje?
Sikia dadangu.
We, nimekwambia usiniguse.
Ehe. Sasa dadangu, tuachane na maneno mengi sawa? Kiukweli mimi nimetokea kukupenda, alafu hebu tuachane na maneno mengi. Twende huku sawa?
We, niache kwanza.
Twende basi.
Haya.
Au vipi? Yaani kiukweli wewe ndio uliofika kwenye moyo wangu yani.
Ndio humu sasa dada yangu, sawa. Sasa dada yangu, chumba chenyewe ndio hiki sawa. Natakiwa tufanye kilichotuleta, sawa?